Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni ndugu yenu naitwa Ustadh Othman Hoti, ni mwenyekiti wa taasisi ya Miraji katika mkoa wa Dodoma. Na hapa tulipo tuko eneo la Ilazo, na nyuma yangu hapa tuna mradi mkubwa wa msikiti ambao msikiti huu uko chini ya markazi yetu ya Tablighi ambayo ni sehemu katika taasisi yetu ya Miraji. Msikiti huu ulianza mwaka 2019 katika kujengwa kwake, na alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu, leo tarehe 6 mwezi wa 4 2021 tayari msikiti umeshakamilika katika hatua zote kwa ajili ya kutumiwa. Kipekee nitoe shukurani za dhati na kumwombea dua nyingi shekhe wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa taifa Alhaj Sheikh Arif Suria almaaruf Arif Tanzania, ambaye kwa juhudi kubwa ambazo anazifanya kuhakikisha markazi hii inafika hapa ilipofika. Tunamwombea dua nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumfanyia wepesi katika dunia na aweze kuhakikisha markazi zote za Tanzania ambazo zinaendelea sasa aweze kuzisimamia bila kuwa na changamoto yoyote. Na msikiti wetu huu una takriban kubwa ambao unaweza kuchukua watu zaidi ya 1000 mpaka 1500 katika upande wa wanaume na upande wa wanawake kwa ujumla wake. Ramadhani tunatarajia tutaufungua kwa ajili ya kuhakikisha tarawih inaswaliwa na shughuli zote zinazohusu mwezi wa Ramadhani zitafanyika katika msikiti wetu huu ambao uko hapa Ilazo. Markazi yetu ya Tablighi ambayo iko Kiwalani imeona ni vema kukawepo na markazi kubwa hapa makao makuu ya nchi ili kuweza kuendana na hadhi ya nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo tumepata msikiti ambao una hadhi kubwa, una heshima, una nafasi ya kutosha, ambapo nafasi hiyo yote tunaweza tukafanya mambo mbalimbali ya kuweza kuleta maendeleo katika Uislamu. Alhamdulillah, hapa tuna kisima cha maji ambapo watu watatawadha, lakini pia jamii ya hapa inanufaika na kuchota maji haya bure bila gharama yoyote.
Mimi naitwa Jihadi, ndio nimeshika msikiti huu hapa na tunaofanyia finishing. Saa na vijana 80 ambao tunachapa kazi kweli kweli.
Sasa tumeingia eneo la ndani. Eneo hili la ndani tuko katika hatua za mwisho za kufanya finishing, na rangi hii imeanzwa jana, kwa maana leo siku ya pili watahitimisha ili kuhakikisha msikiti wetu unaanza kufanya kazi yake. Na hii ni sehemu ya wanaume. Eneo hili ambalo tuko hapa ni sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kufanyia ibada wakina mama au wanawake, na tuko katika hatua pia ya finishing, kumalizia malizia sehemu ambazo zimebakia ili kuidiriki Ramadhani inshallah. Chumba hiki kitatumika na wageni mbalimbali ambao tunawatarajia kufika katika makazi yetu kutoka nchi za nje na ndani ya nchi, pale kunapokuwa na ijtimai na shughuli mbalimbali ambazo zitafanyika hapa. Kwa hiyo tumetenga chumba hiki kwa ajili ya kuhifadhi mizigo yao na wao kupumzika huku inshallah. Naelekea upande wa vyooni. Vyoo vya wanaume viko tayari kwa ajili ya kutumika. Alhamdulillah, tuna milango, tuna maji, kila kitu kiko humu ndani. Hapa tunapopaona ni eneo la choo, vyoo kwa ajili ya kina mama. Alhamdulillah, na vyenyewe vimeshakamilika kama upande kule wa kina baba. Natoa wito kwa taasisi mbalimbali ambazo zinafanya harakati kama hizi ambazo sisi tunazifanya katika taasisi yetu, kwamba kwa kile ambacho wao wanaweza kukifanya basi tunaomba tushirikiane nao, na kile ambacho sisi tunakifanya tushirikiane, kwa sababu Tanzania yetu ina mahitaji makubwa. Tuna wajane, tuna watoto yatima, tuna maskini, tuna mashehe, tuna maustadhi ambao wanahitaji msaada mbalimbali. Sasa kwa sisi wote kwa pamoja, ile wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, tukishirikiana wote tunaweza tukafanya kitu kikubwa katika hii Tanzania yetu na Uislamu na Waislamu tukaenda mbali sana. Kwa hivyo natoa wito tufike pale Kiwalani au hapa Dodoma, tushirikiane taasisi zote kuhakikisha Uislamu unakwenda mbele. Kauli yetu hiyo ni moja tu kwamba ni la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah.